Pongeze sana walimu, najua mna kazi kubwa mnayoifanya huko, na mimi ni mwalimu kama nyie, kwa hiyo nayajua, na mimi nimefundisha darasani kama nyie, kwa hiyo najua kazi ya walimu ikoje. Kazi ya walimu ni kazi ngumu, ni kazi inahitaji moyo. Tunajua changamoto mlizonazo nyingi, lakini serikali yetu inaendelea kupunguza changamoto siku hadi siku. Kama nyie mnavyoona, tunapata madawati, wanatujengea madarasa, hata kama haitatimiza asilimia 100, lakini tunapunguza. Kwa hiyo kikubwa ni uvumilivu. Tunajua tuna upungufu mkubwa wa walimu, lakini bado tunaamini kwamba tunaona kuna ajira zinaendelea kutangazwa. Kwa hiyo vile vile tuipongeze serikali kwa haya wanayoyafanya. Nichukue fursa hii tena kusema kwamba kukutana kwetu hapa iwe ni chachu kubwa. Mwaka huu tumefanya kama kushtukiza na limekuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akijalia, nafikiri mwakani itakuwa ni kubwa zaidi.
Walimu hongereni sana. Idara ya udhibiti ubora wa shule tunajua mnavyowajibika. Tunatambua wajibu wenu ambao ni mzuri sana. Wajibu wenu mzuri sio kwa sekta ya serikali tu, hata kwa shule binafsi tunatambua mchango wenu. Kwa hiyo bado shule za binafsi tunazithamini mchango wao, tunatambua wanavyowajibika, hatuwezi kubeza mafanikio yao. Na kwetu sisi pia wa serikali hatujakaa nyuma, tunafanya kazi. Sina wasiwasi tunakwenda vizuri, kwa sababu tunafanya mafunzo kwa njia mbalimbali. Tunatumia JZK, jumuiya za ufundishaji za kujifunza zile zilizoko mashuleni, tunazitumia vizuri. Afisa elimu taaluma Mama Kihio amekuwa anafuatilia sana, na sisi ofisi yetu tumekuwa tunafuatilia. Lengo ni kuangalia, je, huu mtaala ulioboreshwa walimu wanautekeleza? Kwa sababu sisi tusipotekeleza hauna maana ya kuwepo. Tusimuangushe Mheshimiwa Rais kwa kuacha kutekeleza huu mtaala.
Leo tumehudhuria katika siku yetu hapa eneo la Temeke SDA kwa ajili ya kupewa tuzo, na mimi ni miongoni mwa wafanyakazi bora ambao tumepewa tuzo.
Halo, tutakwenda kwa namna hii,
Tumepata cheti cha kutambua mchango wetu katika matokeo ya mwaka jana, lakini pia tumepata na motisha.
tutakwenda kwa namna hii nzuri ili tuweze kwenda sawa.
Ni jambo ambalo limetufurahisha sana, na hii imetuchochea tuendelee kujituma zaidi na zaidi.
Mambo vipi? Akasema kamuda kamekanyagana mkanyagano, lakini nashukuru kwa sababu nina mic, kwa sababu nitakuona ukikanyagana kanyagana kweli.
Na ninatoa rai kwa walimu wenzangu, kwa mwaka huu tupambane zaidi ili kata yetu, wilaya yetu iweze kufanya vizuri zaidi.
Kwa vile nina buffet mbili, nitakachofanya nitakuwa Tuangoma kijiti, tuangoma kijiti.
Tunamshukuru afisa elimu manispaa Temeke, viongozi wote wa manispaa Temeke kwa kutupa moyo wa elimu wote wa kata ya Toangoma na Kijichi.
Nisikilizeni wapenzi wangu, buffet ipo ilipo mstari. So angalieni mstari uende kule kwenye mikorosho kule, ukihama nenda kule kwenye mstari, kwa maana pale naingia
Kwa kweli tunawashukuru sana. Tunajua siku zote kazi ya ualimu ni ngumu, lakini kwa umoja huu tunaomba mzidi kutusogeza, tuwe pamoja, tuwe na washikamano katika kazi yetu hii ngumu.
Ninaomba ninaombeni hivi, please, yaani kwenye maswala ya organize kwa naomba tafadhali, ina maana hapo nimechagua kwa kiwango.
Mwenyezi Mungu awabariki sana.